Mr. Ndeme, you are welcome. Thank you so much.
Asante. Happy Sabbath. Happy day. Hebu nisalimie, ni wangapi wako na furaha siku ya leo? Leo ni Sabato, lazima tuwe na furaha. Mzee Onduso, ni kwa muda tangu tukuwe na crusade, ilikuwa ni mwezi wa 4. Naona bado Mungu anakupa nguvu, anakulinda. Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Nashukuru sana kushiriki nanyi, na ni neema ya Mungu ambayo tuneemeshea sote ili tukapatana tena, na naamini ya kwamba Mungu ako na sababu ya kutukutanisha na ako na lengo ambalo tunahitajika tuweze kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapokutanika hivi kuna lengo ambalo Mungu anataka tulione, na naamini ya kwamba lengo hilo tutakapokuwa tumejinyenyekeza na kuwa waangalifu tutaweza kuliona na tutaweza kupiga hatua katika safari ya imani. Sasa ningependa kushukuru kwa waliotangulia na vipindi za asubuhi na kipindi ya maombi, especially kipindi cha maombi. Ni vizuri sana tuwe watu wa maombi, na nafikiri si mara yangu ya kwanza kusisitiza jambo hili. Mara ya mwisho tukiwa hapa nafikiri tuliongelea kuhusu prayer and its power. Maana hata kama tumetoka katika madhehebu yaliyo hasi, tumejitenga na uovu, tumetoka katika apostasy, bila maombi hakuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Without prayer hatuendi mahali. Na pia tunaposoma kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake ni wa nafikiri ni 17. Maandiko yanasema aje?
Biblia Takatifu inasema, Joka akamkasirikia yule mwanamke,
Ehe. Joka akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
akafanya vita na wazao waliofanya nini?
Waliosalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita inapigana na mwanamke ama na wazao?
Wazao.
Remnant, remnant of a seed. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na si nyinyi ndio mnajiita remnant? Kwa hivyo shetani anatafuta nyinyi. Apigani na mama, anapigana na nani? The remnant of a seed. Kwa hivyo inamaanisha without prayer vita hizi zitatufanya nini? Zitatushinda. Without prayer tutaendelea kuwa vikundi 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 vikundi. Kutakuwa na vikundi mingi, maana ni furaha ya shetani. Unaposoma kitabu cha Danieli 7 mstari wa 23, maandiko yanasema ya kwamba huyo mnyama wa nne ataigawa dunia kwa vipande vipande, ataigawa. Sasa andiko hilo tumezoea kuliona kana kwamba ni kuigawa tu kwa into maps dunia, aishie hapo. Hapana, tunafaa pia kuliona spiritual. Anagawa watu wa Mungu katika vikundi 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 hivyo, kama anavyogawa physical hivyo ndivyo anavyogawa spiritual. Kwa hivyo pasipo maombi tutaendelea kuona watu wengi wanajitokeza wakisema sisi tuko na hii, sisi tuko na hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitajika kuwa watu wa maombi sana. Somo langu la leo ningependa tuweze kukumbushana kuhusiana namna ya utoaji zaka na sadaka. Happy Sabbath. Lazima tukumbushane, maana Mungu wetu ameweka utaratibu katika kanisa lake, utaratibu ambao lazima tufate, na ni utaratibu ambao tukiignore laana itakuwa katika juu yetu na laana itakuwa ndani ya kanisa. Kwa hivyo lazima tukumbushane kila siku, tukumbushane namna ya kutoa, watu waulizane maswali, nafaa kuwa aje mtu aridhike. Wale ambao hawakuwa hawatoi wakumbushwe katika maandiko waanze kutoa. Happy Sabbath. Hebu tuamini na tuombe, alafu tuingie kwenye somo letu.
Baba wetu tupendaye, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa ulinzi wako ambao umetulinda kwa muda wa siku 6. Leo ikiwa ni siku ya 7, tena sabato yako takatifu. Tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani, ila tunaomba utusamee makosa yetu, tuoshe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, ili tuweze kuwa watakatifu kama sabato yako ilivyo takatifu. Tunajiweka chini ya mikononi mwako, maana hakuna pengine tunaweza kukimbilia isipokuwa kwako. Tunaomba utupe umoja katika maandiko, utupe umoja katika kuelewana kufanya kazi yako. Roho wako Mtakatifu akaambatane nasi, akatembee nasi, akatupe mwelekeo mzuri ili tusije tukapotea. Zaidi ya yote ukaondoe kiburi na majivuno katika maisha yetu, bali utupe unyenyekevu na tabia ya Kristo iwe ndani ya maisha yetu. Tunapojifundisha kuhusiana na zaka na sadaka, Mfalme, tunaomba utuongoze, utupe moyo wa kuelewa ili tuweze kufanya kazi yako kwa njia inayofaa. Shetani hana nguvu, bali tunaamini nguvu zitokazo kwenye kiti cha enzi ambazo ni nguvu za kutulinda, za kutuongoza katika kweli. Wakumbuke wote wanaopitia changamoto mbalimbali, na mapenzi yako yatendeke kama upendavyo. Ninaponena wasinione mimi, bali wakakuone wewe. Mungu jitukuze, nikatumika kama chombo, na utuondolee udhaifu na usingizi, bali utupe uchangamfu wa kiroho. Pamoja malaika wako akaweke tabasamu katika nyuso zetu kwa ajili ya sabato ya leo, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Tunapoingia kwenye somo hili la zaka na sadaka, tabia ya Mungu ni tabia ya kutoa. Mungu mwenyewe. Tunaposoma kitabu cha Yohana 3 mstari wake ni wa 16, maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa. Kwa hivyo upendo wa Mungu dhidi ya dunia, alipopenda dunia ilisababisha mtoe mwanawe wa nini? Wa pekee. Kwa hivyo Mungu ni upendo. Unaposikia upendo, upendo ni kitu ambacho kinafanyika katika njia ambayo inaleta amani na utaratibu fulani ambao unawaelekeza watu katika njia nzuri ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sisi kama tutapenda Mungu pamoja na kazi yake ifanyike, lazima tuparticipate na tuwajibike kulingana na vile alivyoagiza katika maandiko. Tunaona alipotengeneza hekalu, Mungu aliwaambia wana wa Israeli waweze kutoa sehemu ya mali zao na watoe sehemu ya 10 pamoja na utoaji wa hiari walikuwa wanapeleka katika hekalu. Kwa hivyo msingi wa Mungu ambao aliwekea wanadamu ni kutoa. Kwa hivyo na hiyo utoaji hatuwezi tukaondoa kwa kanisa la Mungu. Kwa hivyo mwana matengenezo wa kweli, kutoa ni sehemu yake. Lakini ukisikia mwana matengenezo anasema atoi, huyo sio mwana matengenezo, maana atakuwa anaondoa the pillar ama one of our pillar, pillar ya Mungu. Sasa zaka na sadaka. Zaka lazima tuelewe inatolewa haje, na sadaka inatolewa haje, na zaka hii pia lazima tuelewe inatumika haje, na sadaka inatumika haje. Kuna mwingine anaweza sema, sasa mmesimama mhubiri sadaka, mmekuwa kama watu wa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Sasa kuna mtu anawaza hivyo. Happy Sabbath. Happy day. Wacha niwaambie. Muona vile watu wa Jumapili wanafanya kwa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema sijui panda mbegu, tolea Bwana. Sasa wanafanya kitu ambacho ni kizuri kutoa. Maana kutoa sio vibaya. Ama ni vibaya kutoa? Sio vibaya. Lakini wanatoa katika mfumo ulio hasi.
Kwa hivyo sisi nasi ndio naona hata tunapokuwa nje huwa hatupingi utoaji wao, tunapinga mfumo wao. Na tunawaambia sadaka yako ikitolewa mahali ambapo ukweli hauhubiriwi, hiyo ni sadaka unapoteza. Sadaka yako inafaa itolewe mahali ambapo ukweli unafanya nini? Unahubiriwa kulingana na maandiko. Wana wa Israeli walipeleka sadaka zao kwa Walawi katika hekalu, maana Walawi walimtumikia Mungu na kuwakilisha needs za wana wa Israeli mbele za Mungu katika hekalu. Sasa zaka iliteuliwa itumike kwa Walawi. Kwa hivyo kama zaka itafaa itolewe nyakati hizi, inamaanisha kuna Walawi wa nyakati hii. Ni akina nani? Walawi wa siku hizi ni akina nani? Ni wachungaji, wahubiri, hata medical missionaries. By the way, Spirit of Prophecy inasema pia wao wanafaa wapewe. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio Walawi wa siku hizi wanaohudumia watu na kuwahubiria ukweli, wanafaa walipe. Zaka inafaa ilipe hao watu. Katika quotation ya Acts of Apostle AA 336.1, na pia waumini wanafaa kuelewa ya kwamba katika kitabu cha Mithali 3 mstari wake ni wa 10, wa 9 mpaka 11. Mithali 3 mstari wa 9 hadi 11. Waumini wanafaa kuelewa ya kwamba hakuna kitu, hakuna senti, hata kobole, hata 50, hata 10 ambayo itakuja kwa mikono yako utaipata kibahati mbaya. Hapana. Ni Mungu ameruhusu hiyo 10 bob ingie katika mkono wako. Ni Mungu ameruhusu 100 ingie katika mkono wako. Kwa hivyo Mungu anapokuruhusu uwe na hiyo pesa, anataka aone uaminifu wako. Utaitumia aje hii pesa? Utanikumbuka? Kwa hivyo hakunanga bahati mbaya kwa pesa ama kwa kile ambacho wamepata siku inapoanza. Najua wengine wanasema ni kwa ujanja. Hapana. Mtu wa Mungu aishi kwa ujanja. Anaishi kwa mibaraka ya Mungu aliyombariki nayo. Kamwambia leo utapata 200, leo utapata 300. Kile ambacho Mungu amekukirimia hicho ndicho utakacho kipata. Sasa pia unapokipata lazima mkumbuke Mungu kutoa hapo sehemu ya 10 kama vile wana wa Israeli walivyoagizwa. Haya, soma hiyo andiko.
Mithali 3 fungu la 9 inasema, Mheshimu Bwana kwa mali yako.
Sikiliza. Mheshimu Bwana kwa nini?
Mali yako.
Kwa hivyo mali zako unapokuwa nazo, kama hutamheshimu Bwana kwa njia ya mali yako, inamaanisha ya kwamba wewe sasa hauna upendo. Maana Mungu alipoupenda ulimwengu alimtoa mwanawe. Nawe kama utapenda Mungu, lazima mali ambazo utakuwa nazo uweze kumheshimu kwa njia ya kutoa. Mungu ahusike. Iwe umepata 10 bob, iwe 50. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu Bwana katika mali yako. Alafu
inaendelea kusema, na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Alafu
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi.
Mungu anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi.
Kwa wingi.
Kwa wingi. Kumbe leo wengi ghala zao hazijajazwa kwa wingi kwa sababu hawajatumika. Wakati Mungu alipombariki na mali hakuweza kumheshimu Mungu katika mali yake. Kwa hivyo alipokosa kumheshimu Mungu, ghala ikapungua na ikapungua na ikapungua. Si andiko limesema wakati utakapomheshimu Bwana kwa mali zako, ghala yako itapungua, si ndio? Imesema itapungua?
Itajazwa.
Haitapungua, itajazwa. Tunaona yule mwanamke ambaye ni mjane, wakati Eliya ametoka mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Alienda akamwambia, nipikie eka kaugali nikule. Na mwanamke alikuwa ameona, Aka ugali nakula na mtoto wangu, kisha tunakufa. Hivyo hivyo ndivyo hata ilivyo katika leo. Wengi wanaweza ona aka kamshahara kangu ambako nimekapata, aka nikakutumia hivi na hivi nilipe nyumba na hii, basi nisipopata kazi ama nisipoendelea na kazi next month si survive. Hakuna tofauti na yule mwanamke. Lakini maneno ya matumaini katika maandiko kutoka kwa kinywa cha nabii Eliya, anamwambia nipikie chakula hiki kwanza, nipikie nile. Alafu alipompikia nini ilifanyika baadaye? Chakula kiliisha? Si kiliendelea kufurika, si ndio? Na wacha niwaambie, kuna siri katika utoaji. Ni vile sisi hatujui, tunaichukulia tu juu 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 juu. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani alitaka kuharibu namna ya kutoa, njia ya kutoa. Akaamsha manabii wa uongo wachafue utoaji ambao unapatikana kwenye Biblia, ili watu wa Mungu wa kweli watakapokuja wasiwe na morali ya kutoa. Shetani anatangulianga mbele kuharibu kwanza, lakini lazima tumwaibishe na tutoe kulingana na maandiko. Maana tusipofanya hivyo, hiyo ni kitu ya kwanza ambaye tutakuwa tunajihukumu na Mungu atatuhukumu kwa hilo.
Inasema mtume hapa alirejelea mpango wa Bwana kwa ajili ya matunzo ya makuhani waliokuwa wakihudumu hekaluni.
Huyo ni Paulo anarejea kwa ajili ya mapato ambayo yalikuwa yanakuja kwa makuhani.
Wale waliotengwa kwa ajili ya kazi hii,
Wale waliotengwa kwa ajili ya kazi ya kuhudumu.
Kazi hii takatifu, waliungwa mkono na ndugu zao,
Kazi takatifu, waliungwa mkono na ndugu zao. Alafu
ambao waliwahudumia baraka za kiroho. Kwa kweli wale walio wa wana wa Lawi,
Kwa kweli wale walio
wa wana wa Lawi,
wa wana wa Lawi,
wanaopokea ofisi ya ukuhani,
wanaopokea ofisi ya ukuhani,
wana amri ya kuchukua zaka.
Ati wana nini?
Amri ya kuchukua zaka.
Wana amri ya kuchukua Bwana Yesu asifiwe.
zaka. Amina.
Ukisikia ni amri, ni kitu ya kuignore. Kwa hivyo ni haki yao. Ni haki ya maandiko imesema wana amri ya kuchukua zaka.
Kutoka kwa watu kulingana na sheria.
Kutokana kwa watu kulingana Oh, kumbe ni sheria.
na sheria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe ni sheria. Kwa hivyo wakati kama hautatoa utakuwa unavunja sheria.
Sheria.
Endelea.
Kabila la Lawi lilichaguliwa na Bwana.
Kabila la Lawi lilichaguliwa na Bwana
kwa ajili ya kazi takatifu zinazohusiana na hekalu na ukuhani.
Alafu
kuhusu ukuhani ilisemwa, Bwana Mungu wako amemchagua kusimama kuhudumu kwa jina la Bwana.
Alafu
sehemu ya 10 ya ongezeko lote,
sehemu ya 10 ya ongezeko lote
ilidaiwa na Bwana kama mali yake.
Ati ni ya Bwana tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilidaiwa kama ni sehemu ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Kwa hivyo inamaanisha hata wewe wakati utakapokuwa unavuna shamba lako ama umepata pesa, jua ya kwamba Bwana anakudai. Ni heri ukuwe mwaminifu, Bwana asikudai, mumalizane
mapema.
Happy Sabbath.
Happy day.
Endelea.
Na kushikilia zaka kulionekana na yeye kama wizi.
Wale ambao walishikilia zaka wakasema sisi hatutoi, Mungu aliwaita nini?
Wezi.
Wezi. Tumezoea tu kuvunja sheria, tumejua tu sheria ya ngapi yenye nasema usiibe? Ni ya 7 ama 8? Ya 8 ama 7? Tunajua hiyo tu usiibe. Kumbe wakati unapokosa kutoa zaka unaitwa
mwizi.
Unaitwa mwizi. Haya, sasa enda 340.1 pia. Na mwizi atarithi uzima wa milele. Ya? Utashika hizi sheria usiibe, Lakini kwa zaka umeiba. Kwa hivyo we have to be accountability. Lazima tuwajibike. Ili nisiitwe mwizi, lazima niwe mwaminifu katika kipato changu. Maana Mungu ameapa, amesema ni sehemu yangu, na wale watashikilia atawaita wezi. Na pia amesema wale ambao watatoa Mungu atawabariki. Soma hiyo pia.
Wajumbe waliochaguliwa na Mungu.
Sikiliza pia. Wajumbe waliochaguliwa na Bwana.
Ambao wanajishughulisha na kazi ya bidii.
Wale ambao wanajishughulisha na kazi ya bidii.
Hawapaswi kamwe kulazimishwa kwenda vitani kwa gharama zao wenyewe.
Umesikia hiyo quotation? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku la mkutano unaanza kesho. Umehusika na ngapi wewe? Umehusika na nini? Hebu rudia hiyo quotation. Imesema aje?
Wajumbe waliochaguliwa na Mungu.
Simechagua hapa wajumbe wanaenda kuhubiri kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wajumbe waliochaguliwa na Bwana.
Ambao wanajishughulisha na kazi ya bidii.
Ambao wanajishughulisha na kazi ya bidii.
Hawapaswi kamwe kulazimishwa kwenda vitani kwa gharama zao wenyewe.
Wanafaa waende na gharama zao?
Hapana.
Na ile wakati wataenda na gharama zao na nyinyi mmekaa hapa, what next ita happen kwenu? Nitawaambia baadaye. Tasoma quotation hapa. Na uangalie jirani yako asilale. Kwa hivyo wahudumu ambao ni Walawi wa kipindi hiki hawafai kwenda vitani. Ndio maana Paulo anasema ni askari gani anayeenda vitani kwa gharama za? Haifai. Wanafaa wasapotiwe na wale ambao wameamini ujumbe. Si tumejitenga na makanisa yaliyoasi? Si huko tulikuwa tunatoa, wengine walikuwa wanatoa kwa kanisa ya Jumapili, si ndio? Sasa kwa nini tusitoe hapa? Na hapa ndio mahali tumeamini ni ukweli. Mbona tusitoe? Ama ni shetani anatuchezea akili? Mbona tusitoe hapa? Na huko tulikuwa tunatoa. Kwanza mlikuwa mnatoa mingi kuliko hata hapa leo. Endelea.
Naendelea kusema bila msaada wa huruma na msaada wa dhati kutoka kwa ndugu zao.
Lazima msaada utoke kwa ndugu zao walioamini. Wawasupport, wawekee gari mafuta, wajishughulike. Hawa watu watakaaje huko? Watahubiri, watakuwa wanalala wapi? Najua kuna sehemu nyingine tumeenda tumelala kwa gunia. Bwana Yesu asifiwe. Ama wacha tu nisiseme, ni changamoto za lazima tuwajibike. Lazima tuwajibike. Malizia hiyo quotation.
Ni jukumu la washiriki wa kanisa.
Ati ni nini?
Ni jukumu la washiriki wa kanisa.
Ni jukumu la washirika
wa kanisa kuwashughulikia kwa ukarimu,
kuwashughulikia kwa ukarimu
wale wanaoacha ajira zao za kidunia,
wale ambao wameacha ajira zao za kidunia,
ili waweze kujitolea kwa huduma,
ili waweze kujitoa kwa ajili ya kuwahubiria wengi. Endelea.
Wakati wahudumu wa Mungu wanapohimizwa, kazi yake inasonga mbele kwa kiasi kikubwa.
Unasikia hiyo? Wakati support yako inahusika, kazi ya Mungu itasonga mbele
kwa kiasi kikubwa.
Kwa kiasi kikubwa.
Lakini wakati kwa sababu ya ubinafsi wa watu,
Oh. Imesema nini? Ubinafsi. Kwa sababu ya ubinafsi ya watu.
Msaada wao wa haki unapotelewa.
Wanasahau kuwajibika na kutoa kulingana vile Mungu alivyopanga katika maandiko. Huo msaada unaisha. Alafu
mikono yao inadhoofishwa,
mikono ya watumishi inadhoofika,
na mara nyingi manufaa yao yanapunguzwa kwa kiasi kikubwa.
Nasikia hiyo? Usiwe mmoja wao ambaye anadhoofisha kazi ya Mungu kipindi cha Cha mwisho.
mwisho.
Kila mmoja wetu awajibike, ajinawe mikono mapema, asiwe anadaiwa na Mungu. Maana Mungu amesema ni sehemu yangu. Kwa hivyo jinawe, jinawe ili usidaiwe na Mungu, ili usidhoofishe kazi ya Mungu. Hata kama itakuwa ni 10, hata kama itakuwa ni shilingi 2. Bwana Yesu asifiwe. Wajibika. Imeisha hiyo.
Naam.
Tusome pia hiyo hiyo. Tutasoma 1 MR. 1 MR 189.2, 189.2. Kwa hivyo haifai kazi ya Mungu ikose kuendelea kisa hakuna pesa za kutosha. Ndio naona katika kitabu cha Malaki 3 mstari wake ni wa 9 kuendelea mpaka 10, anasema leteni zaka katika nyumba ya Bwana ili kuwemo chakula katika nyumba ya nani? Kwa hivyo ili chakula kiwe ndani ya nyumba ya Mungu, watu wanafaa wafanye nini? Kulingana na hiyo andiko. Kwa hivyo usiseme sio jukumu langu. Sio ni jukumu lako. Soma.
Inasema mikutano yetu inapaswa kuhakikisha kwamba shule zinapatiwa walimu ambao ni walimu wa Biblia wa kina na ambao wana uzoefu wa kina wa Kikristo.
Naam.
Vipaji bora vya uchungaji vinapaswa kuletwa katika shule.
Soma.
Na mishahara ya walimu
Na mishahara ya
walimu hawa inapaswa kulipwa kutoka kwa zaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umeona zaka vile inafanya kazi kubwa. Mungu akifungua tuwe na shule, hawa walimu pia wanafaa watoe kipato kwa hiyo zaka, wanafaa kulipwa. Hujamaliza? Endelea chini.
God's ministers,
watumishi wa Mungu,
are his shepherds,
ni watumishi wake,
appointed by him,
ambaye amewachagua
to feed his flock,
kuwalisha kondoo wake.
Inasema wahudumu wa Mungu ni wachungaji wake waliowekwa na yeye ili kulisha kundi lake.
Alafu
zaka ni mpango wake.
Zaka ni mpango wake
wa kuwahudumia.
Wa kufanya nini?
Kuwahudumia.
Soma.
Na yeye anakusudia kwamba itunzwe kuwa takatifu kwa kusudi hili.
Kwa hivyo zaka inafaa kutunzwa iwe takatifu kwa kusudi la kuwahudumia watumishi
wake.
Kuna andiko linasema ni vitu ngapi vitakatifu? Ndoa, Sabato na nini?
Na zaka.
Kwa hivyo unaposikia ni kitu takatifu, zaka ni takatifu. Kama vile unavyoitunza Sabato, hivyo ndivyo inafaa itunze zaka yako. Lakini ukitunza Sabato ambayo ni takatifu, ukose kutunza zaka, kuwajibika kama vile inafaa iwe, utakuwa tu mvunjaji wa sheria. Haya, hiyo hiyo 1 MR ulikuwa umesoma .3, si ndio?
Naam.
Haya, soma 188.6. Hiyo hiyo kitabu 188.6. Unajua kuna wana matengenezo wametokea siku hizi, wengine wanasema hatufai kutoa zaka. Sasa ukimuuliza ni andiko gani linasema tusitoe, ama ni roho nabii imekukataza wapi? Maana Biblia na roho nabii zote zinakubali, na Mungu anasema ni zaka takatifu, sehemu takatifu ya kuwahudumia wachungaji wanaohudumia wale ambao wako katika uongo, kuwahudumia wale ambao wako katika uongo na wale ambao wametoka katika uongo. Wahubiri ni sehemu yao, lazima wapewe. Soma hiyo.
Wakati mtu anapoingia katika huduma,
wakati mtu anapoingia katika huduma,
anapaswa kulipwa kutoka kwa zaka.
Ati nini?
Anapaswa kulipwa kutoka kwa zaka.
Sio ni quotation, si ndio?
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapaswa kulipwa kutoka kwa Sasa atalipwaje wakati washiriki hawatoi?
zaka.
Si lazima wao wanatoa ili mhudumu atakapopatikana alipwe, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio naona tuliamua sisi kama wana matengenezo Kenya mzima tuwe na kikapo kimoja, na tumepiga hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tulianza tukiwa watu wanne, sasa hii tumefika 10, wameongeza wamekuwa 10 Kenya mzima wana matengenezo wanaolipwa, mimi nikiwa mmoja wao. Na Mungu anaendelea kujidhihirisha. Na Kazi ya Mungu itafanyika kwa haraka wakati watu watajua, watawajibika. Tunahitajika tuwe watumishi wengi, 10 hao ni wadogo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni wadogo sana. Na tulipoanza hatukuanza ati sijui mtu unalipwa pesa mingi. Tulianza, in fact tulikuwa tunalipwa 8,000. Uko Nairobi unalipwa 8,000. Nyumba unalipa 4,000. Na inafaa kuwe kwa uwanja kila siku. Yeah? Bundles peke yake za mwezi mzima unatumia 2,000. Sasa 2,000 utaweza kula na watoto wako na upeleke watoto shule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaishi kwa neema. Kama kuna wahubiri wanaishi kwa neema, ni wana matengenezo. Unasikia mwezi imeisha na Mungu anafungua njia zake. Kwa hivyo tukitoa kwa uaminifu, tutafanya kazi hii iwe rahisi na wahudumu waongeze, si ndio? Si hapa naona kuna ma upcoming preacher. Mtaka walipwe na nini? Wakae tu walalie hizo vipaji. Wanafaa wahitimu, na wakishachaguliwa na Bwana, maana ni Mungu anachagua, sio sisi. Kwa hivyo wakati bidii yake katika mahubiri itakapokuwa imeonekana, hafai kuachiliwa. We have to recognize the talent in Jesus Christ. Vipawa katika Kristo Yesu. Huyu ako na kipawa ya kuhubiri, ashikiliwe mkono, ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Asaidiwe na zaka, asiwe anahangaika. Kama kuna wakati mmoja mimi nilikuwa nafanya kazi, unajua Nairobi, nilikuwa nafanya kazi saa 11, saa 8 nimetoka, nafaa niende mahubiri saa 9 ama saa 10. Umechoka, umesumbuliwa kwa kazi na bado inafaa uende kwa mahubiri. Maana kipindi hicho Uislamu ulikuwa umeenea sana Eastleigh, na walikuwa wanasilimisha Wakristo wengi kila siku. Sasa na nikawa nafanya kazi hapo Eastleigh na wanataka mimi pia nisilimu. Unafanya kazi kwa Muislamu alafu jioni unaenda unampinga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si ni hatari sana? Lakini nililindwa na Mungu mpaka wa leo. Ukitaka kujua kuhubiria Waislamu ni kazi ngumu, enda Somalia, useme Yesu ni mwana wa Mungu, uone kama utarudi. Kwa hivyo kazi itakuwa ngumu wakati wewe na mimi utakosa kuwajibika. Watu wanaona tu kwa mtandao Waislamu ni waongo, Waislamu hawawezani na hoja zetu, wanafurahia, lakini hawahusiki katika kuchangia, katika kutoa, hawajui. Tukiwaelezea historia mahali tumetoka, my friend, mtu anaweza shangaa. Naona Ndacha kuna siku ameuza koti yake. Bwana Yesu asifiwe. Koti. Nenda unaenda kwa second hand. Patie 200. 50-50, tuonane kesho. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya taabu. Tukasema hapana, lazima tuwe na mpango. Na kama kweli injili ambayo tunahubiri ni ya kweli, lazima tuanze kuunganisha watu. Tuwaunganishe katika ukweli na wafanye kazi katika huo ukweli. Kwa hivyo ni jukumu lako, ni jukumu langu kuwajibika kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na hutasikia mtumishi yoyote akilalamika ati nililala njaa ama nilifanya nini. Nyinyi mnaona tu wako kwa uwanja wanafurahi, lakini kuna mambo mengine ukienda beyond that unaweza ukalia machozi. Lakini haifai kuwa hivyo. Ulikuwa umesoma 188.2 hiyo MR, 1 MR.
Kusema anapaswa kulipwa kutoka kwa zaka kiasi cha kutosha.
Anafaa kulipwa kutoka kwa zaka kiasi cha Kwa hivyo saa hii vile Mtisi yako Mombasa hafai kuhangaika tena ati sijui hana pesa ya rent.
kutosha.
Nyinyi mmempatia zaka ya kununua chakula peke yake. Inafaa pewe zaka ya kutosha paka ya kulipa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Simesema anafaa pewe kiasi cha Kutosha.
kutosha.
Lakini atapewa kiasi cha kutosha wakati wewe utakuwa umewajibika, umetoa sehemu ambayo inahifadhiwa iwe pesa ya kutosha ili apewe. Endelea.
Kiasi cha kutosha kuhimili familia yake. Hapasi kuhisi kwamba yeye ni omba omba.
Hapaswi kuhisi kana kwamba yeye ni Omba omba.
omba omba.
Ndio naona watu walikuwa wanatukejeli, wanasema nyinyi wana matengenezo ni kuombaomba tu kwa mitandao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunashukuru Mungu, hiyo aibu inaendelea kuondoka pole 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 pole. Happy Sabbath.
Happy day.
Hey, walikuwa wanatutusi. Nyinyi mkiingia kwa mtandao ni kuombaomba. Hey, mara hii mara hii. Amen.
Amina.
Maana hiyo kitu imeendelea ikipungua. Sasa hata ukienda kwa mtandao utapatana na ujumbe tu zinapungua, na tunataka ziishe kabisa hiyo aibu. Sasa hiyo ni tithe, zaka inafaa itumike kwa watumishi wanaohubiri ukweli kipindi cha Cha mwisho.
Cha mwisho.
Kuna kitu pia inaitwa second tithe. Sadaka ya ngapi? Zaka ya Hiyo tutaisoma katika Education ED 44.2.
Ya pili.
Angalia. Kwa hivyo zaka ya kwanza tumeelewa, hiyo inafaa ishughulikia watumishi wanaofanya kazi ya Mungu, waliojitoa 24/7 ifanye, na Mungu amesema ni sehemu yake. Hiyo haifai kuwa na negotiation na kuanza kuingilia, kuanza kusema oh sijui a a. Haya, tunakuja kwa second tithe. Soma.
Kuweka wakifu sehemu ya 10 ya ongezeko lote kwa Mungu, iwe ni kutoka kwenye bustani na mafuno ya mashamba, mifugo na makundi, au kazi ya akili au mikono.
Soma.
Kujitolea kwa sehemu ya pili ya 10,
Kujitolea kwa sehemu ya pili ya second tithe.
10, Kwa ajili ya kuwasaidia maskini na matumizi mengine ya huruma.
Kwa hivyo second tithe inapotolewa, hizo pesa zinafaa zisaidie maskini
na matumizi mengine ya huruma.
Na matumizi mengine ya huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea.
Kulisaidia kuweka wazi mbele ya watu ukweli,
Na pia inaweza ikasaidia kuweka efforts.
Ukweli wa umiliki wa Mungu wa yote, na fursa yao ya kuwa njia za baraka zake.
Alafu Kwa hivyo tunapokuja kwa second tithe, unaona sasa imegawanyika. Unaweza ukakula na maskini, inaweza ikafanya kazi mbalimbali ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kama tunakuanga na meeting ya maelders Nairobi kwa mwaka kama mara moja, hiyo pesa zenye zinafaa zitumike pale na chakula ambacho kinafaa kinunuliwe pale na tent ambayo inafaa itumike pale na viti, hiyo pesa haifai kutoka kwa zaka ya kwanza, inafaa itoke katika second tithe ama kwa offering. Kwa hivyo kama ukiona bahasha imeandikwa second tithe, usianze kuuliza maswali. Unajua nafundisha hii kitu ili tuelewane na tuwe na umoja katika kanisa la Mungu. Usione bahasha imeandikwa second tithe uanze kusema hii ni nini? Tunafanya kulingana na vile maandiko yalivyo. Na second tithe inatolewa baada ya wewe kutoa zaka ya kwanza. Sasa hii yenye tabaki unatoa hapo second tithe. Hebu soma Kumbukumbu la Torati 14:23. Najua kuna Warwanda walikuwa wanasema zaka nafaa kuliwa na maskini na wakimbizi, lakini hawakuelewa ni zaka gani. Si ya kwanza, ni second tithe ndio inafaa itumike kwa hiyo kazi. Soma.
Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako,
Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako
mahali atakapochagua apakalishe jina lake,
mahali atakapopachagua kalishe jina lake.
Zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Bwana Mungu wako daima.
Soma. Soma.
Na njia ikiwa ndefu mno nawe,
Lakini njia itakapokuwa ndefu. Kwa hivyo zaka zinafaa zidirectiwe katika sehemu moja ambayo Bwana amefanya nini? Amepachagua. Kwa hivyo njia ikiwa ndefu na labda uko na mahindi yako ambayo unataka kumtolea Bwana malimbuko ya kwanza ama ng'ombe, unafaa ufanye haje? Soma.
Usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali, nawe mno atakapochagua Bwana Bwana Mungu wako apakalishe jina lake.
Soma.
Hapo atakapo kubarikia Bwana,
Wakati Bwana amekubariki,
ndipo uzibadili ziwe fedha.
Sasa unauza ili upate pesa, uzibadili. Yaani ni njia, ni Kiswahili imesema ubadili, lakini inafaa iwe uuze hizo pesa uchukue upeleke mahali ambapo Bwana alifanya nini? Amepachagua.
Na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako.
Soma.
Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako.
Sasa tunapoingia katika verse 11, nafikiri hapo ndio umeingia verse 26.
Naam.
Verse 26.
Naam.
Ameingiza hapo second tithe. Anasema second tithe yako unaweza ukaitumia kwa kukula na maskini ambao wako karibu na wewe, na pia unaweza ukaitumia kwa kusaidia wasiojiweza. Soma.
Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako.
Kwa hivyo hiyo ni second tithe. Second tithe. Sasa zaka haifai kutumika kwa njia nyingine. Tunaposoma GW 226 tunapewa maonyo .2 226.2 tunapewa maonyo. Zaka haifai, zaka ya kwanza haifai kutumika kwa chochote, lakini zaka ya pili ndio tumeruhusiwa kutumia kwa mambo mengine, lakini ya kwanza iende straight kwa kikapo ya kustahimili, ya kusustain wahubiri wanaohubiri ujumbe wa malaika watatu. Soma hiyo.
Ujumbe wazi na dhahiri umetolewa kwangu.
Ellen White anasema ameonyeshwa wazi katika vision, umetolewa wazi na kuwekwa dhahiri.
Kwa ajili ya watu wetu.
Kwa ajili ya watu wetu.
Nimeagizwa kuwaambia kwamba
Nimeagizwa kuwaambia ya kwamba
wanakosea kwa kutumia zaka kwa malengo mbalimbali.
Umesikia hiyo? Wanakosa kwa kutumia zaka kwa malengo Wakati madikoni wana handle hiyo zaka, alafu waanze kusema he, tunadaiwa viti hapa na hatuna pesa ingine, situchukue kwa hii zaka.
mbalimbali.
Hiyo umetumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Umetumia vibaya Si quotation nimesema wanaitumia vibaya
vibaya. vibaya.
Soma.
Ambayo ingawa ni mazuri yenyewe,
hata kama inaonekana ni vizuri,
siyo yale ambayo Bwana amesema zaka inapaswa kutumika.
Lakini sivyo Bwana alivyosema zaka inafaa itumike hivyo kwa kushughulikia malengo mengine madogo madogo ya kanisa. Hapana, sio hivyo. Na ile ni watu anaonyeshwa hivyo. Soma.
Wale wanaotumia zaka kwa njia hii,
wale wanaotumia zaka kwa njia hiyo
wanatoka katika mpango wa Bwana,
wanatoka katika mpango wa Bwana.
Mungu atahukumu mambo haya.
Hukumu. Sikia madikoni, kuwa makini, kuwa strict. Hata kama mzee wa kanisa atasema hapana tufanye hivi, mwambie hapana. Ni heri utoe pesa yako kwa mfuko, lakini kuchezea zaka, hukumu inakuwa juu yako. Imeisha?
Naam.
Haya, tusome pia 225.2, hiyo hiyo kitabu 225.2. Kwa hivyo ndio naona tulisema offerings, sadaka zinabaki kanisani kwa ajili ya kusimamia mambo madogo madogo, lakini zaka zitumwe sehemu fulani ambayo tulichagua namba fulani, zitumwe hapo. Kwa hivyo wakati deacons wame collect, hata hufai kukaa na hiyo pesa, maana pesa ni shetani. Unaweza kaa nazo hivyo zitukiwa umetumia, laana inakuwa juu yako. Nafaa unazituma immediately kuondokea matatizo na changamoto. Kisha offerings ambayo itabaki, hiyo ndio inafaa ishughulikie mambo ya kanisa. Let us be faithful kwa zaka ya Mungu, ili kanisa la Mungu lisiwe na laana, ili wadikoni wasijiletee laana ya Mungu juu yao. Soma.
Mungu anatamani wasimamizi wake wote.
Mungu anatamani wasimamizi wake wote
wawe sahihi katika kufuata mipango ya kiungu.
Lazima tufate mipango ya kiungu. Mungu alipo direct akasema zaka ifanye ABC, lazima tufate hiyo. Mungu anataka watumishi ambao ni wa utaratibu. God is God of order, sio Mungu wa machafuko.
Tufate hiyo utaratibu. Soma.
Hawapaswi kupotosha mipango ya Bwana.
Haufai kuanza kudistract, kuharibu mpango ya Bwana. Mungu amesema twende right, wewe unasema hapana, kwa sababu right imekuwa hard, wacha twende left. Utakuwa unaharibu njia ya Bwana. Soma.
Kwa kutekeleza tendo fulani la hisani,
Kwa kutekeleza tendo fulani la hisani,
au kutoa zawadi au sadaka fulani, wakati au jinsi wao mawakala wa kibinadamu wanavyoona inafaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hatufai kutoka hapo kwa mpango wa Mungu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeanza kuingiza apostasy. Tutakuwa tumesema tumetoka katika apostasy ya Jumapili, apostasy ya SDA nominal, lakini tunapoingia kwa hiyo lineage ya kuharibu zaka pia tutakuwa tunatengeneza Babeli ingine hapa, na hiyo ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tuache vile Mungu alivyopanga iwe hivyo na itumike hivyo, and let us maintain at ease vile ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Madiko ni mpo? Mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Hey, lazima tukumbushane maana ni vitu serious. Simesema hukumu itakuwa juu yao, si ndio? Na maandiko yamesema lazima tufate mpango wa Mungu kama ulivyo. Sasa tukikosa kufundisha watu, si watafikiria wanatumia hivyo wanafanya vizuri, kumbe ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tusome hiyo hiyo GW 224.3. Angalia. Kwa hivyo lazima tuwajibike, tuwe serious. Nilisema wakati moja, mwana matengenezo ni mtu ambaye anafaa awe mtu wa kipekee, mambo yake iwe ya kipekee, si ati anafaa ingiza ka corruption ndani hata kidogo. Ukiingiza wewe sio mwana matengenezo tena, umeingiza corruption, umeshaharibu. Na shetani anataka hivyo, anataka uharibu, maana kazi yake ni kuingiza watu katika era. Tunafaa tukue very careful na hilo swala. Jambo hata kama litaonekana ndogo, halifai au tufai kuignore. Hebu soma hiyo.
Mungu ameweka maelekezo maalum kuhusu matumizi ya zaka.
Mungu ameweka maelekezo maalum kuhusu matumizi ya zaka.
Hajaamua kwamba
Hajaamua ya kwamba
kazi yake ikosekane kwa sababu ya ukosefu wa njia.
Mungu anasema kazi yake haifai kusimama kwa sababu ya zaka hakuna tena, ilitumika kwa shughuli nyingine. Hapana, haifai hivyo.
Ili kusiwe na kazi ya kubahatisha,
Ili kusiwe na kazi ya kubahatisha
na makosa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kazi ya kubahatisha na katika kucontrol zaka.
makosa
1 MR 189.5. 1 MR 189.5. Ninapokaribia kumaliza. Alafu nafikiri kwa sababu ya masaa jioni, nafikiri tutakuwa na maswali, si ndio? Tutakuwa na maswali ya hii topic. Lakini sasa hivi naona saa 7 imeshaingia. 189.5 1 MR.
Na ikiwa kuna ziada ya fedha katika hazina,
Na ikiwa kuna ziada ya fedha katika hazina,
kuna sehemu nyingi ambapo inaweza kutumika kwa uangalifu katika njia zilizowekwa.
Soma.
Katika sehemu nyingi uhaba wa fedha ni mkubwa kiasi kwamba wafanyakazi hawawezi kuajiriwa kufanya kazi ya umishonari.
Soma.
Kila dola ya pesa iliyowekwa katika hazina, wacha pesa za Bwana zitolewe kusaidia wahudumu katika nchi za kigeni ambako wanafanya kazi kuinua viwango katika maeneo mapya.
Kwa hivyo pesa hata kama zake itakuwa nyingi, hatufai kuzitoa hapo tuseme kwa sababu zimekuwa nyingi, kama vile watu wa nomina wanafanya leo, wanaenda wanafungua biashara, wanafanya vitu zingine. Hapana, maandiko yanasema wacha zitumike kuhubiria watu wa taifa za kigeni na kuongeza watumishi wa Mungu.
kigeni
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema, Hizi ni pesa za Mungu,
Hizo ni pesa za Mungu,
na yeye anapanga zitumike katika kuendeleza huduma,
na hizo zimetengwa kwa ajili ya kuendeleza huduma.
Katika kuwaelimisha watu kujiandaa kukutana na Mungu wao.
Hiyo ni kazi yake hiyo. GW 227. Angalia nini itafanyika kwa wale watakaotumia zaka ama watakaobadilisha Mpango wa zaka 227.2 GW.
Rasilimali zinazohifadhiwa za Mungu hazipaswi kutumiwa kwa njia isiyo na mpangilio.
Hatufai kutumia kwa njia isiyo kuwa na mpangilio.
Zaka ni za Bwana.
Zaka ni ya Bwana.
Na wale wanaozichezea wataadhibiwa kwa kupoteza hazina yao ya mbinguni.
Unaona? Kumbe inaweza sababisha mtu akose uzima.
Naam.
Hiyo zaka tu. Maandiko yanasema kila mwaminie mwana wa Mungu yuna Asiyemwamini Naye mwenye anachezea zaka
uzima wa milele. hana uzima. hana uzima.
Kwa hivyo yule ambaye anachezea zaka na Muislamu ni same, ni kama kumkataa Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo nafikiri tutaweza kukomea hapo na tutakuja jioni kwa ajili ya maswali na kuendelea kujifundisha mengi kuhusiana na swala hili la zaka na sadaka, maana zaka ni takatifu. Lazima washirika waelewe. Lazima tuelewe kwa pamoja ili tunapotoa tutoe tukiwa na moyo mkamilifu na tutoe tunajua inafanya kazi gani, tusiwe na kinyongo. Kwa hivyo tutakuja na hiyo maswali baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Asante Mfalme wa amani, kwa maana imekupendeza tuwe hai masaa haya. Tunashukuru na kulihimidi jina lako. Tumejifundisha kuhusiana na zaka yako jinsi inafaa itumike. Mungu, tunaomba ufungue milango katika maisha ya watoto wako, pia wawape uaminifu katika kazi utakazowapa. Tunaomba mibaraka yako iambatane na kila mmoja wetu. Zaidi ya yote, kipindi hiki cha mwisho, mioyo za watoto wengi zinapopotea, Mungu, zaka isiwe ni sababu ya kutokuwafikia wao kuwahubiria ukweli, bali tunaomba utupe moyo wa kutoa kwa ukamilifu, na pia tuweze kuitumia kwa ukamilifu na kuilinda kwa ukamilifu, ili Mungu nguvu zako endelee kutembea nasi na uwezo wako endelee kuwa juu yetu kwa ajili ya kumaliza kazi kipindi cha mwisho. Tunapopumzika na kupata mamkuli ya mchana, tunaomba Mungu endelee kuwa nasi, uambatane nasi. Zaidi ya yote, Roho wako Mtakatifu akatamalaki, akatawale, na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Mungu awabariki.
Nashukuru sana kwa kipindi ambacho tumekuwa nacho.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.